Katika uzinduzi wa The Foursome ya Lulu Diva tumebahatika kukutana na dada yetu mpendwa ambaye anafanya vitu vizuri kwenye filamu na of course amependeza. You look beautiful, umependeza sana.
Thank you. Thank you.
Umekuja leo kwenye uzinduzi wa EP ya dada yetu Lulu Diva, na kitu gani ambacho unatarajia labda kutoka kwa Lulu Diva siku ya leo?
Kwanza kabisa sijawahi kuhudhuria uzinduzi wa mtu yoyote ambaye anafanya EP ya sasa kwa wanawake. So nategemea kuona mapinduzi, it's 2020. So nategemea kuona mapinduzi ya sasa katika mziki na wanawake ama wasanii wa kike, akiwemo yeye ni wa kwanza ambaye ndo ameanza kwa mwaka wa 2020. Sitegemei kuona vitu ambavyo nimezoea kuviona katika mwaka 2019 or something.
EP ya Lulu Diva ni ngoma zote nne ameshirikisha watoto wa kiume mpaka akaita The Foursome, kwa Kiswahili kingine ambacho wanaume tunaita, kuna lugha nyingine ambayo tunaita. Lakini kutokana na EP kuwa na wanaume watupu, ikawa inathibitisha kwamba watoto wa kike wengi hawapendani. Kwa sababu gani? Hawapendi kushirikishana kwenye ngoma, kwenye vitu vingi vingi. Kwanza kuna ukweli wote kwamba watoto wa kike nyewe hampendani, ndio maana hata kwenye, kama ukiangalia kwenye EP ya Lulu Diva wanaume watupu, hata kwenye mambo mengine pia wanawake wanakuwa wanakatana hivi.
Sidhani kama naamini katika hilo, kwa sababu ukisema wanawake hatupendani, naamini kwamba kuna wanawake wengi ambao wamekuja siku ya leo kumsupport. Hiyo ni namba moja, kwamba Lulu Diva yuko okay na wanawake wengine. Mimi pia ni mwanamke, niko hapa kwa ajili ya kumsupport, yeah. Na kuhusiana na yeye kushirikisha wanaume peke yake, nafikiri kila mtu anapokuwa anatoa kazi anakuwa na malengo fulani, yeah. Maybe alikuwa anataka utofauti na inategemea ni nini ambacho anataka kutupa sisi mashabiki wake. Ukiacha urafiki, sanaa kama kazi, lakini ni mashabiki pia. Maybe alikuwa anataka kufanya kitu cha tofauti.
Kwani wewe kwenye simu yako mpaka uweke nyimbo ya msanii unaangalia vigezo gani?
Kwanza lazima inivutie. Lazima ni nyimbo ambayo inanivutia, lazima ni nyimbo ambayo inaendana na wakati ambao ninao wakati huo. If I'm happy then nitataka kuweka nyimbo ya furaha, kama niko mapenzini nitataka kuweka nyimbo ambayo ina mapenzi na vitu kama hivyo.
Tunahamia kwenye filamu kidogo kwa sababu ndo kazi yako na ndo fani yako. Saizi kumekuwa kuna mtindo wa wasanii wengi sana saizi wanakuja na series. Tulizoea mwanzo watu wanakuja na movie part 1 na part 2, ile tumewasema sana mkaacha. Sasa mmekuja na series. Je, upande wa movie umeacha kulipa mpaka wote wasanii wengi wameanza kuhamia kwenye series?
Movies ziliacha kulipa kuanzia mwanzoni, lakini vile vile siwezi nikasema ni kwa sababu watu wametusema sana ndio maana tumebadilika. Nafikiri ni revolution tu, kila siku nasema ni mapinduzi tu. Ya lazima vitu vibadilike, kama ambavyo tulianza na maigizo, tukaja filamu, sasa hivi tuko katika tamthilia. So nafikiri ni mapinduzi tu katika kazi na sio kwa sababu watu wametusema sana. Na kama movie na series zinalipa, of course yes, series zinalipa zaidi kuliko movies.
Yes, ngoja labda mimi nianze kidogo na muonekano wako kuanzia nywele, the way you look, uko very nice. Labda siri ya huu muonekano leo ni nini sana?
Hakuna siri yoyote, nafikiri kila mtu anaona niko simple tu. Na ni siku ambayo nimekuja kumsupport Lulu Diva, na mara nyingi mimi napendaga kutokupania vitu, so yeah, hamna siri.
Pili pia hongera, brand yako inazidi kukua ya nywele. Mpaka sasa hivi umeona impact gani katika vijana hasa watoto wa kike?
Impact ni kubwa sana kwa sababu kama ambavyo unaona katika wasichana 10 wa Tanzania, 8 ni natural, wawili wanakuwa hawana nywele natural. So naamini kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Najua kwamba siko peke yangu, lakini mimi kama mimi nikiwa kama mtu ambaye ninaamini katika nywele za natural zaidi, nafikiri na ni kati ya watu ambao ni waanzilishi wa natural hair movement Tanzania ama Dani, naamini kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sasa hivi at last wanawake na Watanzania, wanawake wa Kitanzania wameanza kujikubali, kujipenda na kujiona kwamba wanatosha, na hilo ndio lilokuwa lengo letu kubwa.
Yes, pia hongera pia maana tunaona unasafiri unaenda nje, unakuja Bongo unaenda nje, na tumaini utakuwa ume start biashara yako nje. Unaona kuna utofauti gani kati ya nje na Bongo? Mapokezi ya wateja wa Bongo na watu wa nje?
Na kwa nje bado sijaanza kuuza biashara yangu, lakini ni target hiyo katika mwaka 2020. Lakini nimejifunza kama wanavyosema kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu kwa wenzetu wa nje sometimes inakuwa ngumu kukubali kitu.
Sasa cha mtu ambaye hawakijui ama hawamjui, yeah? Lakini kwa wabongo ni rahisi, they are very supportive kiukweli. Ili mradi tu uwe umewapa mfano, usiwauzie kitu ambacho wewe mwenyewe hautumii. Lakini they are very supportive, na nafikiri mwamko mkubwa sana wa kufanya kazi yangu kwa spidi huko Bongo zaidi ya nchi nyingine yoyote, kwa sababu supporters wengi sana ni Watanzania.
Mi nabaki kwenye movie pale pale kwa sababu ndo career yako na ndo nimekufahamu kwa kupitia kitu hicho. Siku hizi kumekuwa kuna complaints nyingi sana kwa sababu watu wanasema mwanzo wakati mnafanya movie ndo mnaingia mnakuwa mna hasira sana kuandika story kali, kuandika vitu vingi vizuri, lakini saa hizi mkishakuwa na majina makubwa mnaacha kuandika story kali, mnabaki kuandika marudio kwanza ya story. Na mmestick sana kwenye story za mapenzi. Kwanza kuna ukweli kwenye hilo na kwa nini mnafanya hivyo kama kweli?
Sidhani kama kuna ukweli kwenye hilo, kwa sababu mimi nitajiongelea binafsi.
Lakini
Ninaamini kwamba sasa hivi kwanza katika tamthilia nyingi sana hatuangalii wa Tanzania peke yake, tunaangalia East Africa nzima, yeah? Ukiangalia watu kama wa Kenya, wao wana creativity, story writing nzuri sana kuliko Watanzania, lakini hawana waigizaji. Na ukija kwa upande wa Watanzania tuna waigizaji wazuri sana, lakini creativity tunakosa. So most times tunakuta sisi na Kenya tunategemeana. Alafu ukisema kuhusiana na story za mapenzi, sidhani kama ni kweli, kwa sababu sasa hivi ukiangalia story nyingi sana zimebadilika, ila mapenzi lazima yawepo. Hakuna dunia ambayo inaendeshwa kingamia ngamia bila mapenzi, ya? So ili story inoge lazima mapenzi yawepo. Alafu la tatu ni kwamba mambo yanabadilika. Yule ambaye alikuwa anaandika ili mradi tu, sasa hivi hawezi kuandika tena ili mradi tu. Umenielewa? Soko limekuwa gumu, game limekuwa tight. So mimi kama muigizaji nitabaki kuwa muigizaji, siwezi kuandika tena kwa sababu kuna waigizaji ambao wana njaa, umenielewa, wanaandika kile ambacho kinatakiwa, na mwisho wa siku mnunuzi ndio ambaye anafanya maamuzi, na sidhani kama kuna mtu ambaye ananunua kitu ambacho kiko ili mradi tu, yeah.
Nimeotea leo, nimeotea mrembo akiwa kazini. Mambo?
Chidi, poa vipi?
Jambo?
Sijambo, mambo salama, nakupenda sana kabisa kabisa.
Salama? Kweli? Mimi?
Katika wasanii nao kubali wa kwanza.
Wallahi? Nashukuru sana. Kama mambo vipi?
Akili sana.
Habari saizi?
Good fresh.
Shwari.
Chidi, unaambiwa una akili sana.
Siamini kama ninazo.
Hebu prove
Unazo?
Kweli?
Anazo, anazo.
Irene
Naamini mwenye akili sana inatakiwa awe ana hela sana. Sasa mi sina. Au? Ndio bwana? Mi sina nyingi sana. Kwa hiyo nahisi nitakuwa mwenda wazimu tu. Au unaonaje? Njoo bwana, by the way, come hug me. You don't mention that. You come hug me. Yeah, don't mention that. Please come hug me, please, please, please. You're my baby. Ah, yeah. Come hug me. Yeah. Ah, yeah. Nice.
Thank you. You smell good.
Yeah. Me? Smell good?
Yeah.
Ah, really?
You smell like $1 million.
$1 million, a nigga in a expensive smile.
Chidi, tulisikia uko South, nashangaa umeibuka saizi. Umekuja saa ngapi labda?
Hata mimi nimeona yuko.
Ah, mi nipo kila mahali. Si kama nyimbo zangu zilivyo. Mnasema niko wapi?
Tulisikia uko South.
South sianza ikawa huku, West ikawa huku, East ikawa huku, au kote ikawa kuna upande huo, au vipi? Nipo kila kona, si mziki upo kila kona, au? Kwenye simu yako hauna ngoma yangu? Nimo hadi kwenye simu yako. Hadi kwenye simu yako nimo. Unaweza kuniangalia muda wote unaotaka.
Vipi Chidi, unazungumziaje umekuja kwenye uzinduzi wa EP ya Lulu Diva? Labda unazungumziaje EP hii ambayo unaenda kuzindua mwanamke huyo?
Hamna cha zaidi ya nitachozungumza zaidi ya maendeleo yanaendelea na vizuri vitu vinavyofanyika tofauti tofauti. Bwana.
Mashabiki wako tumemisi ngoma zako mpya sasa. Tarajie lini sasa Chidi unaanza kudondoshia mawe baada ya mawe, yani tutasikiza ngoma kali kutoka kwa Chidi sasa kama kawaida tulivyokuzoea?
Sijawahi kusema lini natoa wimbo mpya. Kwa hiyo wimbo mtasikia tu, wimbo mpya mtasikia.